Baada ya kuruhusu kichapo cha bao 3-1 dhidi ya Tabora United, jeshi la wananchi Dar es Salaam Young African leo wanashuka tena dimbani kutetea ubingwa wao ambao waliupoteza mechi hiyo iliyopita. Tabora United mechi ya mwisho kukutana na Dar es Salaam Young African waliibuka na ushindi mnono kabisa wa bao 3-1, na goli la kwanza likifungwa na dakika 20 tu na Chikora, huku dakika 45 na nyongeza akishindilia msumari wa pili, na bao la tatu liliweza kupatikana likifungwa na Munganga katika dakika 77, na goli la Yanga Dar es Salaam Young African likifungwa na Clement Mzize katika dakika ya 90. Hivyo basi kocha wa Yanga Miloud Hamdi tayari katoa orodha ya wachezaji watakaoanza hapo baadaye dhidi ya Tabora United. Kama umekuwa wa kwanza kufuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kocha wa Yanga Miloud Hamdi tayari ameweka orodha ya wachezaji 11 wanaokwenda kuanza mchezo wa hapo baadaye na katika ligi ya NBC. Golini yupo Djigui Diarra, bado akiendelea kuaminiwa na kocha Miloud Hamdi kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mechi tofauti tofauti. Boka Isaka Isaka kwa kiwango kizuri kabisa, kocha anamwamini kwa kwenda kutimiza majukumu ambayo anakwenda kuagizwa katika mechi hiyo. Hivyo basi Boka Isaka Isaka anaendelea kuwa siri au kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young African kinachokwenda kuanza hapo baadaye. Kutokana na mfululizo wa uchezaji mzuri kabisa, Patrick Israel Mwenda kutokea Simba Sports Club, watani wa Dar es Salaam Young African, hapo baadaye anakwenda kushuka dimbani huku akifuata mienendo na michakato yote aliyofundishwa na Miloud Hamdi katika uwanja wa mazoezi. Hivyo Israel Patrick Mwenda hapo baadaye ndiye atakwenda kuongoza mabeki watakaokwenda kuwania au kutetea alama tatu. Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa Dar es Salaam Young African, pamoja na kukosekana baadhi ya mechi, kocha Miloud Hamdi tayari amemwamini Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kuanza mchezo wa hapo baadaye wakitetea alama tatu dhidi ya Tabora United. Farid Musa, kutokana na kukosekana baadhi ya mechi, anakwenda kuanza mchezo hapo baadaye. Kocha anaendelea kumwamini japokuwa kutokana na kushuka kwa kiwango, Farid Musa anapewa nafasi nyingine tena ya kuweza kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Kibwana Shomari naye ni miongoni mwa wachezaji 11 wanaokwenda kuanza mchezo hapo baadaye wakitetea taji lao la ubingwa, wakisema wenyewe mara tano mfululizo. Kibwana Shomari ni mmoja kati ya mwanajeshi mmoja imara sana atakayekwenda kutetea mechi hiyo. Maxi Mpia Nzengeli, the chosen one, ni mmoja kati ya jeshi la Miloud Hamdi kutokana na kurudi na kuonyesha kiwango bora sana dhidi ya mechi zilizopita. Amecheza CRDB Federation Cup na kuonyesha kiwango bora zaidi. Kocha Miloud Hamdi pamoja na benchi la ufundi linamwamini Maxi Mpia Nzengeli atakwenda kuwapatia matokeo hapo baadaye. Duke Abuya au Dux tayari yuko sambamba na kikosi cha Dar es Salaam Young African kitakwenda kucheza hapo baadaye, akichukua namba ya Dr. Khalid Aucho, kipenzi cha wanayanga. Duke Abuya ameonyesha kiwango kizuri sana akiwa na uwezo wa kuichezesha timu namna ambavyo iweze kupata matokeo. Hivyo basi kocha Miloud Hamdi tayari ameweka orodha kwamba Duke Abuya atakwenda kung'aa ndani ya kikosi hicho hapo baadaye. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mmoja kati ya wachezaji mahiri na bora zaidi katika kutengeneza nafasi na kufunga mabao. Kocha Miloud Hamdi ameuona uwezo wake, ameona namna gani Clatous Chota Chama ana uwezo wa kwenda kutengeneza nafasi na wakapata matokeo ndani ya dakika 90. Pacome Peodoh Zouzoua, mmoja kati ya wachezaji wanaopendwa sana katika kikosi cha Dar es Salaam Young African ukimtoa Aziz Ki. Hivyo basi Pacome Zouzoua pamoja na kuonyesha ubora katika mechi zote mfululizo, kocha Miloud Hamdi bado anaendelea kumwamini Pacome Zouzoua na kwenda kumwanzisha katika mechi inayokwenda kuchezwa hapo baadaye. Stefan Aziz Ki, the MVP of NBC Premier League mwaka 2024 2025. Hapo baadaye basi anakwenda kuanza mechi yake. Je, unadhani Azizi ataenda kuendeleza mfululizo ule ule? Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini, ameona kwamba Aziz Ki bado ana kitu cha kuwaonesha wana Dar es Salaam Young African kuwa bado ana uwezo wa kuitengeneza timu kuwa timu bora zaidi. Je, unaiona wapi Tabora United pamoja na kuandaliwa donge nono kabisa kama wataweza kuendeleza ubabe wao dhidi ya Yanga? Na je, unawaona Yanga wakitetea ubingwa wao kwa kuchukua alama tatu dhidi ya Tabora United? Usisahau kutupa mawazo yako kwenye comment. Na hii ni Mponjolatv. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.